Na mtazamaji wa Gift Online TV, karibu ni kukaribishe ndani ya Zoom Sport, na kwa siku hii ya leo tupo nje, tupo hapa maeneo ya Soweto. Wanaita Soweto mtaa gani hivi ndugu yangu Kimani?
Mawazo kwa Shabani Mganga.
Mawazo Soweto Mawazo. Kwa Shabani hapa. Moja kwa moja tupo kwa ajili ya kuweza kukujuza wewe habari za kimichezo. Kwa siku ya leo tuko nje, umezoea tukikaa ndani pale katika studio zetu, ila kwa siku ya leo tupo nje moja kwa moja tukiweza kujadili habari mbalimbali za kimichezo. Eric Kimani, ligi inakaribia kuanza. Sijui nisemeje, tarehe 16 hii hapo. Siku zimesha
Siku ya ngao ya jamii.
siku ya ngao ya jamii.
Yeah.
Na
Siku ndo siku ya ufunguzi wa msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara.
ikishafika siku ya ngao ya jamii tunajua ligi imekwisha kuanza ndugu yangu.
Tunakuambia kwamba ligi imerejea tena.
Ligi imerejea.
Yeah.
Sawa, utata kuelekea ligi kuu soka Tanzania bara ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Jangwani. Tunaweza tukatarajia mambo ambayo ni ya utofauti kuelekea msimamo wako, ila kabla tujaanza hii clip tunaweza tukaikata siku moja ndugu yangu, tukaja kusema
Yeah.
kwa msimu utakapomalizika, msimu ambao unaanza kwa ufunguzi wa ngao ya jamii tarehe 16, pengine kwa upande wako wewe ni Simba, ni Yanga, ni Azam, ni Singida ambao wanaweza kujichukulia kombe na kuweza kuliweka kabatini?
Kwanza kabisa lazima tuheshimu hivi vilabu vitatu ambavyo ndo vilabu vikubwa kabisa kwenye ardhi ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Ukubwa wa Simba Sports Club uko pale unafahamika, lakini pia ukubwa wa Young Africans na wenyewe pia uko pale unafahamika.
Ndio. Unafahamu.
Azam FC amekuwa kama ni timu ambayo inakuwa ni ya tatu kwa upande wa hizi timu, lakini ukiangalia Azam bado kuna factor ambayo wanaikosa dhidi ya Simba na Young Africans.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ule ukubwa ambao wako nao Simba pamoja na Young Africans wa nje ya uwanja ndio ambao mara nyingi umekuwa ukihukumu Azam FC kwa asilimia kubwa.
Ndio.
Hapa nazungumzia katika swala zima la management ya uongozi ndani ya timu kwa upande wa Azam pamoja ni tofauti ukilinganisha na Simba na Young Africans, lakini pia tunazungumzia fan base ambayo wako nayo Simba na Young Africans.
Ndio. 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 Yanga, yes.
Azam FC wanakosa hii fan base, kitu ambacho pia kwa upande wa Azam FC ndicho ambacho kinacho wanyima kuonekana wana ukubwa sawa na Simba Sports Club na Young Africans.
Ndio.
Lakini tukienda katika swala zima la huu msimu wa mwaka 2025-26 tunakwenda kuiona ikiwa ni ngumu kutokana na nini? Kila timu imesajili.
Ndio.
Ukiwatazama Simba wamesajili vizuri, ukiwatazama Young Africans walikuwa bora kwenye misimu minne, lakini kuna sajili ambazo wamezifanya zinakuonyesha kwamba wameongeza zaidi ubora.
Ndio. Ndio.
Simba amekuwa bora, lakini Yanga amekuwa bora zaidi.
Ndio.
Singida Black Star wamesajili wachezaji ambao ni wazuri.
Ndio.
Ukiwatazama Azam FC nao pia wamesajili wachezaji ambao ni wazuri.
Ndio. Wazuri, ndio.
Ukienda kwenye hivi vilabu vingine vyote vya ligi kuu Tanzania bara, kuna baadhi ya watu ambao wafuatilii sajili zao, wamesajili wachezaji ambao ni wazuri, wachezaji ambao wenye ubora, quality yao iko pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sasa tukizungumza katika huu msimu, yule ambaye anayekwenda kuwa bingwa hapa ndo wengi wanatamani kujua, na kila mtu ana shauku ya kuweza kujua bingwa atakuwa ni nani.
Bingwa, yes. Kupafahamu, yes. Nani?
Sasa wacha mimi niseme kwamba kuelekea kwenye huu msimu wa 25-26 na Yanga ametawala katika misimu minne mfululizo.
Ndio. Ndio.
Kwangu mimi hapa nafanya kama utabiri, si ndio? Maana kwamba nikisema naweka ubashiri kwamba ni nani atakaa hapa, nani atakaa hapa, bado naona mpangilio upo kama ulivyo.
Ndio.
Na wapa bado Simba na Yanga katika nafasi ya kwanza na nafasi ya pili.
Ndio. Ndio.
Nafasi ya tatu bado namuona Azam FC anaweza akakaa hapa.
Si.
Nafasi ya nne namuona Singida Black Star. Hii ni kutokana na namna ambavyo sajili zao wamefanya. Lakini tukija kwenye mpangilio, kwa maoni yangu mimi na mtazamo wangu, naona kwamba kwenye hii misimu minne pale juu panaenda kubadilika.
Ndio. Ndio.
Kivipi? Simba wamemiss makombe misimu minne mfululizo.
Mfululizo, yes.
Msimu uliopita walikuwa wanajenga timu. Msimu huu dhamira yao ni kuhakikisha kwamba wanapata yale makombe, na namna ambavyo huu msimu ulivyo, ukiwatazama Simba, ukitazama namna ambavyo wanajipanga kwenye eneo la management, aina ya sajili ambazo wamezifanya kwenye timu zinakuonyesha kabisa kwamba Wanahitaji kubeba makombe kwa msimu huu. Unamzungumzia mtu kama Jonathan Sowah ambaye amemaliza msimu akicheza nusu msimu miezi 6 tu akifanikiwa kufunga mabao takribani 13 katika mechi 14 ambazo amezicheza.
Ndio.
Kwa maana kwamba hapa anakwenda ku add number kwenye eneo la ushambuliaji ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini unamtazama mchezaji kama Neo Maema, anatoka kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns.
Ndio. Ndio.
Huyu ni mchezaji ambaye ana quality kubwa, ana uzoefu wa kutosha, lakini katika klabu ambayo ametokea alikuwa anapata sana nafasi.
Ndio. Ndio.
Injury ndio ambayo ilisababisha akawa kwa siku za karibuni hapati nafasi, ila ubora wake uko pale.
Ndio. Ndio.
Kuna kitu kikubwa anakwenda kukiongeza hapa kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Kumbuka hapo kuna watu kama akina Elia Mpanzu, kumbuka kuna watu kama akina Jean Charles Ahoua.
Ndio. Wow.
Na Simba kwenye msimu uliopita sio kwamba wamefeli. Watu wanalalamika kwamba wamefeli. Tazama namna ambavyo alipambania ubingwa mpaka mechi ya mwisho dhidi ya timu ambayo ni bora, Young Africans. Anakwenda kupoteza, ndio siku anapoteza kombe.
Ndio.
Tazama namna ambavyo alikwenda kwenye kombe la shirikisho akafika mpaka fainali akapoteza mbele ya Berkane. Tazama ukubwa wa Berkane, alipoteza dhidi ya mpinzani ambaye ni bora na kufika fainali kwao. Kumbuka ilikuwa ni muda mrefu sana, kwa maana kwamba Simba hawakufanya vibaya msimu uliopita, kwa maana kwamba wale wachezaji ambao wako waliokuwa nao kwenye msimu uliopita plus na hao ambao wameongezeka, kuna kitu kikubwa sana nakiona ndani ya Simba Sports Club kuelekea kwenye msimu ujao, japo haitakuwa kazi rahisi kutokana na ubora wa hivi vilabu vingine, kutakuwa na ushindani ambao ni mkubwa, lakini mimi nampa nafasi kubwa zaidi na ni Young Africans nafasi yake ya pili kuelekea kwenye msimu ujao kutokana na ubora ambao pia yuko nao.
Ndio. Sawa. Singida tunaona naye ameweza kumchukua Chama, lakini ni mchezaji ambao ni mzuri Chama, lakini Aucho pia ameweza kuingia katika kikosi. Vipi hii haiwezi kuwatisha Azam katika nafasi yao ambao wamekuwa wakigombania nafasi ya tatu katika misimu tofauti tofauti?
Wanaweza, lakini ukiwaangalia Azam kuna namna amejipambanua, wanaka ubora zaidi ya Singida Black Star.
Ndio. Ndio.
Mnaona Singida wamesajili, ndio wamesajili kwa ukubwa, lakini tayari Azam ana uzoefu wa ligi kuu Tanzania bara, timu ambayo imeanzishwa 2008 tukaona ikapanda kwenye ligi kuu Tanzania bara mpaka leo hii hawajashuka, wameendelea kusalia kwenye ligi kuu Tanzania bara na tayari wameshabeba ubingwa kwa siku za karibuni.
Ndio. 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 Ndio.
Unaizungumzia Singida Black Star ambayo imekuja juzi, ndio wanasajili wachezaji ambao ni bora kwenye timu, ndio wana kocha ambaye ni bora ambaye ni Miguel Gamondi.
Ndio.
Lakini ukienda kwa upande wa Azam FC na wenyewe pia vile vile wanasajili bora ambazo wamezifanya, lakini pia kwenye benchi la ufundi unamuona kocha Floyd Benge, kuna aina ya wachezaji ambao amewasajili yeye mwenyewe, ameweza kuwapoint wachezaji hao, maana kwamba kuna kitu pia kikubwa anakwenda kukiongeza ndani ya kikosi cha Azam FC.
Ndio. Kwa hiyo tuweze kutarajia nafasi ya pili pia inakuwa na ushindani mzito.
Yes, kutakuwa na ushindani lazima uwepo mkubwa sana.
Pengine
Ndio maana nikakwambia kwamba Simba nampa nafasi kubwa ya kubeba ubingwa, lakini haitakuwa rahisi kutokana na namna ambavyo ligi ya msimu ujao inavyokwenda kuwa.
Sawa, tumalizie na hili katika ligi tulilolizoea. Tumearifiwa kwamba mwamuzi yoyote atakayezingua msimu huu anaweza kupigwa chini, ndugu yangu. Sasa pengine unaiona wapi ligi kuu soka Tanzania bara katika ule ubora ambao unatakiwa, kwamba kama ni penalty lazima iwekwe penalty kwa sababu mwamuzi atakuwepo na wasiwasi wa kuweza kutimuliwa. Kwa upande wako wewe
Ishu ya waamuzi ni swala pana sana, ni swala ambalo linaitesa dunia.
Ndio.
Ama tatizo na hizi changamoto za waamuzi si kwenye ardhi ya Tanzania tu, mpaka barani Ulaya. Tazama pale barani Ulaya tunashuhudia ligi kuu ya Uingereza, kuna VAR ipo, lakini bado tunaona maamuzi ambayo yanatolewa sio, na mwamuzi ameenda kutazama kabisa kwenye VAR kitu ambacho unaona kabisa ili tukio sio, lakini mwamuzi akifika pale anaenda kuamua anavyojua yeye.
Yes.
Kwa maana kwamba kikubwa ni kwamba waamuzi wapunguze yale makosa mengi.
Kwa hiyo
Yani tofauti ni kwamba sisi tuna makosa yaliyo mengi mengi sana. Yani waamuzi wetu wanapaswa kuyapunguza ya makosa, japo bado yataendelea kuwepo.
Ndio.
Matatizo ya waamuzi kukosea uwanjani hayawezi kumalizika, hayawezi kutatuliwa yakaisha. Tutaendelea kuyaona yako pale pale, bali tunapaswa kuhakikisha kwamba waamuzi wetu kwenye ligi kuu Tanzania bara wanapunguza idadi ya makosa.
Kwa hiyo hatutoshuhudia utofauti. Yaani ninachotaka kufahamu zaidi mimi, Tutaweza kuona ligi ya utofauti kutokana na waamuzi.
Kwa upande wa waamuzi, kutokana na hichi ambacho kimetokea kwa hivi sasa, kutokana na semina ambayo imetoka, labda tuone mdogo sana.
Imetoka, yes.
Bado lazima yani bado tutaendelea kuona makosa ni mengi. Yani utofauti utakuwepo ni mdogo kutokana na pia kingine kuna ukubwa wa hizi timu mbili, Simba na Young Africans.
Ndio.
Huu ukubwa nao unafanya waamuzi wanafanya makosa, na si wanafanya makosa kwa kupenda, wanafanya makosa pia kutokana na hichi ambacho kinaendelea kwa upande wa waamuzi.
Ndio.
Kitu gani?
Ndio.
Kuna changamoto pia kwa upande wa waamuzi. Namna gani kwa upande wa waamuzi, kwa upande wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, kushirikiana na bodi ya wasimamizi wa waamuzi, namna gani wanawasaidia waamuzi katika swala zima la maslahi mapana kwenye kwenda kuchezesha mechi.
Ndio. Ndio.
Je, anapata maslahi yake kwa wakati sahihi? Je, anapata maslahi mazuri ambayo anaondoka nyumbani akiwa ameacha familia yake ikiwa haina njaa, ikiwa imekula vizuri, ikiwa imeshiba, kiasi ya kwamba akiona chochote kile hawezi kukipokea, au anaweza kukipokea lakini akaenda kuamua katika maamuzi ambayo ni sahihi.
Ndio. Ndio.
Kwa kuna makosa ambayo pia yanatokana na njaa.
Sawa, nikushukuru sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Sawa sawa. Na mtazamaji, mpaka kufikia hapa tuna la ziada. Usiache kuendelea kutufuatilia Gift Online TV. Kazi yetu sisi ni kukujuza habari mbalimbali. Nilikuwa na Eric K Mane hapa, tumeweza kujadili swala zima la kimichezo, lakini sisi tukaendelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali ambazo zinapatikana ndani ya Gift Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima. Bye bye.